Waziri wa Utalii, Biashara, Ushirika na Ujasiriamali Lawrence Mwongela ameshabikia ushirikiano uliopo kati ya serikali ya kaunti Isiolo chini ya uongozi wake Gavana Abdi Guyo na mashirika tofauti, akisema imeleta manufaa tele kwa wana Isiolo. Akizungumza alipomwakilisha Gavana Guyo katika hafla ya kuzinduliwa kwa programu ya TVET Mashinani, Waziri Mwongela amesifia miradi ambayo imefanikishwa na Gavana Abdi Guyo.
Mwongela, hii ndio County Executive Committee Member for Tourism, Trade and Cooperative, County Government of Isiolo. Niko hapa kurepresent His Excellency the Governor, Abdi Ibrahim Hassan Guyo, our beloved governor. And also, this is, I'm not the CC for this department, lakini CC wa department ya Gua, kwa hivyo nimesimamia hao mawili. Yangu leo si mengi. Kwanza ni kuja kufurahia na nyinyi kuona hii project ikianza inaitwa Wezesha TVET Mashinani. Wezesha ni kama kusema kupatia mtu nguvu ya aweze kujimudu katika maisha, na hasa jina hapa ni vijana. Kwa nini tunasema ni vijana? Kwa sababu matumaini ya wananchi ama ya watu ni vijana, kwa sababu vijana ni kama mti ambaye haujakomaa na unaweza kukunjwa vile unaitaka kwenda mbele. Mimi naona kama ni kama simiti ambaye iko mbichi, kwa sababu simiti ikiwa mbichi unaweza kuifanya vile unataka. Unaweza kufanya iwe straight ama iwe crooked ama iwe kitu ya maana sana, iko very na maridadi. Kwa hivyo youth wetu nyinyi saa hii you can be embroidered into something that you wish, kwa sababu nyinyi ni mchanga, barabara hii inajulikana kabisa, lakini saa hii ndio mnatafuta ile barabara ya maisha, ile unataka kuishi ukiwa umekuwa na familia yako, ukiwa na watoto wako, ukiwa umekomaa. Father wetu siku moja alikuwa anasema youth ni kama smoke, ni kitu ambayo inakaa kama inapita. Kwa hivyo inataka uitumie mzuri, ndio ukiwa umezeeka kama sisi ama kama wale watu wamekomaa, huo umesema hapo nyuma kweli niliweza kuchagua kitu kizuri. Siku ya leo nataka kusema ya kwamba hii mradi ambayo inaitwa Wezesha TVET Mashinani ni kama watu wanaletewa ujuzi huko nyumbani. Zamani watu wanaenda kutafuta masomo Nairobi, wengine wanaenda hata Amerika, lakini sasa ni kama masomo hata pengine inafuata watu. Nataka kukuja mpaka mahali mtu wako. So it is the knowledge ama skill inakuja kwako. Kwa sababu skill ni kujua kufanya kitu na mkono yako, na unajua kama ni waya hii inapitia mahali fulani. Na kitu moja nataka kusema ni kwamba kuna word watu wanatumia sana inaitwa sustainability. Hii sustainability ni kama unauliza kama hii kitu kama itadumu kama itadumu. Na hii kitu itadumu kwa sababu gani? Kwa sababu unaona department iko hapa ya kusimamia TVET na kuona hii ujuzi inakalia mahali mzuri. Ya pili, unaona partners wale wamekuja hapa na nitawasomea partner wale wamekuja siku ya leo kuja kuungana na nyinyi ndio waweze kusimamisha hii mradi. Ya pili, kuna community. Sisi wenyewe ndio tunazaa watu, ndio mnazaa watoto hawa na tunaongeza dunia. Kwa hivyo kama kuna wananchi, community na kuna supporting institution na kuna serikali na alafu na idea mzuri na vijana kama hawa, kweli mradi itaanguka? Sioni kama itaanguka. Hii mradi iweze anguka ikiwa inashikiliwa namna hiyo. As a county government, hii serikali ambayo tuko nayo imepea nyinyi the partners enabling environment. Hakuna mtu ambaye anachochea mwingine, mnapatiwa environment mzuri ya kufanya kazi, muje mshike mkono. Ile pesa tunapata ya national, ya county government, ile inatoka pengine kwa national government, na ile nyinyi mnatuletea from partner, tuunganishe yote isaidie watu wetu. So nikimalizia kabisa, nataka kusema ya kwamba tuweni watu wa amani, watu wa kupendana, kwa sababu bila amani, bila kupendana na pia hata kusameana, kwa sababu bila vitu kama hizi zote maendeleo haiwezi patikana. Maendeleo inapenda amani. Maendeleo tuliambiwa juzi, ukipiga kelele hata pesa haiwezi kuja. Kwa hivyo pesa na maendeleo inapenda amani. Mimi naionanga kama peace, kama ndege ikiwa juu ya hii mti, alafu kuyo tupe mawe juu, zote zinatoroka. Kwa hivyo kuja tukiwa tuko na kelele, hatuko na watu wa amani, biashara yetu haitanawiri. Wale watu ambao wanakuja kufanya business Isiolo yetu hawatakuwa. Wale tourists wanakuja kuona wanyama wetu kwa hizi national reserve zetu hawatakuja. Kwa hivyo tuweni watu wa amani, wa kupendana na tuende tukijali moja kwa mwingine. Ya mwisho ni kusema maendeleo inajaribu kufanywa Na zile ambaye nimeona ile iko karibu karibu ambayo hata nyinyi mnaona na macho yenu, Tarmac Road inatengenezwa Bulapesa ambayo itakuwa tarmac ya kwanza kutengenezwa na county government. Pia wale wametoka upande ya Bulapesa wameona ile daraja moja ya Kamukuri ilikuwa inatusumbua, hata hiyo imeisha tukiona na iko hapa karibu. So ile iko karibu tuoneni, ile iko mbali wale wengine nao waone, kwa sababu maendeleo inasambaa kwa ward zote zikiwa 10, hakuna ile yapata kitu. Mwisho mwisho hapa mimi niliona pesa ikikusanywa hapa mingi. Siku moja there was empowerment here, ilifanywa na governor na women rep wetu. Mimi nilikuweko kwa hiyo harambee na tuliweza ku raise empowerment for the community in this area almost 35 million. Wale walikuwa hapo jamani, simuliona vitu kama hiyo, si ni mzuri? Si mngepetaka siku hiyo tena? Makofi. Mahali kuna kitu mzuri, watu wanasema hii ni mzuri, lakini ongezea. Ndio mimi nasemanga ongezea. Kwa hivyo hata sisi jamii ile nyingine Bulapesa na Wabera tunangojea empowerment yetu, mpango inapangwa, watu wetu waweze kuja kupata at least vitu sisi sote, kwa sababu tunaishi hapa kama ndugu na madada wote wale wako hizo ward zingine, pengine lazima Bulapesa na Wabera wapate empowerment, iongeze riziki na watu wapate kitu waweka kwa mfuko. The other day CS wetu alikuwa hapa, Dr. Mohamed Liban, who is a PS for Petroleum, akakuja akatusomesha mradi ambao unakuja unaitwa Nyota. Hii mradi unaitwa Nyota pia unaleta pesa kwa youth. Youth wale wako 18 to 29 years, na kama mtu ako na disability itaenda mpaka 35 years. Hii pesa ambayo inapeanwa iko kwa simu, mtu anafinya star 254 hash, alafu unaenda mahali kunaitwa Nyota, unafuatilia mpaka mwisho. Na ile pesa ile watu watapata hiyo pesa itakuwa ni ladies, ni wasichana kwa vijana, na mtu atakuwa akipata 50,000, na watu wale watapatikana per ward ni watu 70. So tukihesabu ward zetu kama 10 multiply by 70, wale watapata pesa ni watu wangapi? 700, na hiyo pesa itakuja. Kwa hivyo hiyo mradi ilikuwa pale, lakini ikaonekana watu hawakuwa wameingia huko ndani wengi na hawakuwa wameapply. Sasa hii sasa vijana mwaweze kuapply ndio muweze kupata hizo pesa, pia itasaidia nyinyi hata kufanya ile kazi ambayo mnafanya. So I think nafunga kwa sababu pengine alikuwa amelani hiyo mambo hiyo ya hiyo mradi. So, kwa hivyo hiyo mradi vijana hata nyinyi mjue hivyo, wale hawakuja for the sensitization, chiefs were there, na hata ward admin walikuwa wataendelea kuambia nyinyi muweze ku apply, na alafu on 17th of this month PS Dr. Mohamed Libani atakuja tena kuja kuona ni wangapi wamechukuliwa, kwa sababu ni kama sasa watu lazima waangaliwe na tuone hiyo mradi imeenda through, na hakuna hata kuona mtu, hakuna hata mbribe hapa. Bribe ni kuingia tu kwa simu yako, pengine kama utambribe simu yako ndio unaweza kubribe. So ni mradi go straight forward, hakuna hata kuja kuona sisi, ni kuingia tu kwa simu wewe mwenyewe. Lastly, hata sisi kama county tunajaribu kutengeneza mbinu moja inaitwa Trade and Market Bill. Na hii Trade and Market Bill nafikiri iko almost at the tail end of completion. Ikiisha tutaweka pesa kwa kitu inaitwa biashara fund. Na hiyo pesa ikiwekwa, watu wataweza kuweza kupata pesa za kufanya biashara, pia iongeze pesa kwa mifuko ya wananchi. Kwa hiyo machache, asanteni. Mungu ataweka baraka hapo ndani na uone itategea, utakuwa na pesa mingi, utatajirika, na watu wataanza kusema hata pengine uko na hata vitu zingine, lakini hakuna ingine, ni baraka Mungu ataweka kwa hiyo kitu. Kwa hivyo ukiwa na baraka ikifuata lazima uwe na something ile ambayo utabarikiwa naye. Wale wamejua mambo ya Bible, walikuwa unaulizwa uko na nini kwa mkono ndio nibariki wewe nayo. Ile mtu alikuwa na kitu hiyo anaambiwa, kama mtu alikuwa anaambiwa konga kama hiyo mawe, maji itoke, maji inatoka pale. Baraka inatokana na hiyo pimbo ilikuwa naye, alafu hiyo maji inatoka. So for me nataka kusema baraka yenu itatokana na hiyo scale unaanza naye. And then from that scale Mungu atapangua mlango mwingine mkubwa, uone umenifungua duka, uone umekuwa na ng'ombe yako iko na maziwa, unatoa maziwa mingi na unakuwa inakutairisha, na hata pia unapata pesa ya kuelimisha watoto wako na hata kupata ya kuoa na hata ya kusomesha naye watoto. Sio jamani, kitu mzuri? Sio ni beginning? Asante. Sasa mwisho ni kusema ya kwamba usidharau talent ile utakuwa naye. Talent ni talent. Ile kitu ambayo itakuwa ikikupatia riziki kwa maisha, jivunie hiyo. Usiwe mtu ya kusema, oh, mbona mimi nisingekuwa na ile, oh, mbona mimi singekuwa na ile. Hiyo uko nayo, ile skill utakuwa nayo. That is your talent na ndio Mungu atakubariki naye.
Nikitaka kumalizia ni kusema kwamba
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.